Mambo vipi leo katika upande wa burudani tuko na msanii mkongwe kabisa katika tasnia hii ambaye anafahamika kwa jina la Nandy. Nandy ni msanii ambaye anafahamika sana kwenye gemu hii ya muziki na mashabiki zake pia wanafahamu ambacho anakifanya. Na tumeona nyimbo ya mwisho amefanya nyimbo kubwa sana akimshirikisha Joeboy ambayo inaitwa Number One. Lakini pia amefanya vizuri na watu wameipokea vizuri sana. Lakini sasa leo anataka kufunguka mengi sana kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na jinsi ambavyo anafanya muziki na wasanii wengine wa ndani na wa nje pia, lakini pia mahusiano yake kwa ujumla. Twende tukamsikilize.
Unajua sisi wanawake tunapendaga sana mtu ukiwa katika hedhi ukivaa pedi isibugwe. Mara si umefanya hivi imekaa pembeni au labda haina gundi ya kutosha imeng'oka kwenye under nini. Mara unaona, umeona mara sijui mwingine tuna hedhi nyingi, kwa hiyo unakuta umeshachafuka dakika mbili imetokeza huku, hatupendi. Kwa hiyo ina cover kila kitu. Kiukweli mimi nimetumia ina cover kila kitu. Yaani labda niwe naumwa tumbo ndo nijue tumbo linaniuma niko kwenye period, lakini siumi tumbo na afu nimevaa pad nasahau kabisa. Deals ziko, umeelewa? Na when it comes kwenye swala la deal na mtu kupata, sio kwa sababu watu wengine hawana au wewe unacho. Kwa sababu madili yako mengi, leo mimi, kesho mtu mwingine. Yes, lakini kwa Flawless mimi niko nao before na nimetengeneza njia sahihi ya kushirikiana na taasisi na kuisaidia serikali, and that's why wameona nastahili kuwepo hapa. Watu wanasemaga tu wewe sasa hivi uende zako huko sijui wapi, umevaa pedi yako uko busy, utakumbuka muda wa kukaa si mara tatu kwa nini? Kiuhalisia ndio kiafya inatakiwa mara tatu, lakini kwa hizi unaweza ukavaa mara mbili, ukaamka ukavaa ukaenda kwenye shughuli zako, ukirudi nyumbani unaoga unabadilisha kwa ajili ya kulala, inawezekana pia. Album very soon, lakini nitaanza na EP yangu ya gospel very soon itatoka, and then itafuata EP nyingine, and then mwakani ndo nitatoa album. I'm inspiration. Unajua mimi mtu akiangalia maisha yangu from beginning mpaka sasa hivi na somo kubwa sana ambalo lipo watu wengi wanalijua kupitia mimi, na hiyo EP yangu ya gospel ni inspiration songs ambazo zinaelezea uhalisia wa maisha ya kikawaida na mimi pia humo ndani. Kwa hiyo ni kuambia tu watu wasikate tamaa, Mungu yupo, kila mtu kwa imani yake na dini yake. Yeah.
Nandy, tuliona Zuchu alifanya ngoma na Joeboy, lakini pia ukaja wewe ukafanya na Joeboy. Watu wanasema kwamba unasubiri mpaka mtu fulani afanye uone yale matokeo na wewe ndio ufanye. Na tuliona hata kwa Diamond pia alifanya na Koffi, lakini na wewe ndio ukaja ukamchukua Koffi. Hii kwako unaiongelea?
Hapana. Mimi sidhani kama nastahili kuexplain vitu sana, umeona, kwa sababu napopanga mipango yangu ni mimi mwenyewe najua ndani kwamba nimeiga au nimeanza au amefuata, unajua hivyo vitu. Lakini as long as wasanii ndo hawa hawa, umenielewa? Haimaanishi kwamba eti mtu fulani akifanya nyimbo na mtu fulani, mtu fulani asifanye nyimbo na mtu fulani. Na kuna maisha baada ya muziki pia. Unajua sisi ni wanawake, tunakuwa, tuna majukumu, tuna vitu vingi, yani lazima, na ndio sasa hivi haiwezi kuwa sawa miaka mitatu ijayo. Ni vile tu unajipangaje kuachia legacy yako vizuri. Yule ni kaka, alafu ndo mara ya kwanza tunakuwa close vile na mtu aliyetengeneza script naye amekomalia hivi iwe hivi iwe hivi. Ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini tulizoea.
Yale makelele ya Alikiba yale ilikuwa nini? Baridi au?
Baridi, kulikuwa kuna baridi, yale maji ni ya baridi sana.
Okay. Sawa.
Hivi kuna baadhi ya scene labda mlishuti katika nyimbo afu Billnass akazingua akasema scene sitaki kukiona kwenye video.
Several times, yes.
Zipo nyingi.
Zipo tu.
Kama moja wapo sisi labda ile kwamba ni baksia pia akasema itolewe.
Kwanza kwenye Chalizame, hata hii nibakishe pia.
Kwa mshikaji ana wivu sana.
Sana.
Afu kuna watu wamesema kwamba Billnass kwa karibu sana na yeye kama anashuka kimziki hivi mahaba na kwa mengi
Hapana, hapana.
kuliko kazi. Nandy amshauri Billnass kupiga kazi sana.
Mashabiki zake wanalia kwamba
Unamshusha.
Mwaka huu kuna vitu vizuri.
unambana.
No, mwaka huu kuna vitu vizuri sana. Mwaka huu kuna vitu vizuri na japokuwa naye pia amechangia sana kunijenga.
Na je, mna mpango wa kutoa labda kolabo nyingine wewe na Billnass?
Sio collab tu EP. Tuna mipaka, tuna mipaka. Unajua hatuwezi, kwa sababu sisi wote tunaelewa kuna biashara pia na kuna mahusiano yetu. We are very serious. Lakini when it comes, tunaona kabisa ili swala ni la kibiashara na linatakiwa linyoke hivi kidogo, mioyo inatakiwa iwe. Yeah.
Yes, huyo ni Nandy ambaye amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kazi yake ya muziki na maisha yake ambayo yeye mwenyewe anayaishi na watu ambao wanamzunguka au wanawazunguka. Basi tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii na kikubwa kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Prosper Chayuga.